نصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumehudhuria katika kikao na jalsa ya kumkumbuka mtu mwema, mtu ambaye kwamba amefanya kazi katika maisha yake.
Naona.
Umri aliopata ni miaka 97, na miaka 97 hatuwezi kumaliza kuzungumza kwa dakika, ni kutabaruku tu kwa baadhi ya kutokana na tarehe yake tulipokea kutokana na asatidha na mashaikh na wanazuoni kwamba huyu mtu alikuwa ni vipi, amefanya kazi gani na akawacha athari sampuli gani.
Aje.
Si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye kwamba alisilimisha watu milioni 9. Leo kusilimisha mtu mmoja si rahisi, ni kazi kubwa. Huyu bwana katika maisha yake amesilimisha watu milioni 9 kulingana na tarehe ilivyoelezwa na imekariri na muarikhina wengi katika kitabu wameandika. Aitwa Hasan, kwa jina yake ni Hasan, na alqab alizopata kutokana na watu wema ni Muinuddin, yani mwenye kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu, na Gharib Nawaz ni mwenye kutoa sana na kusaidia masaki na fukara. Hizo ndio alqabu zake. Kisha Ataur Rasul na Naibu Mustafa, sababu alitumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa amri ya Mtume katika nchi na ardhi ya India. Na India tunapoelewa hivi sasa ilikuwa si wakati wake. Wakati wake India, leo ukisikia Pakistan, wakati wake Pakistan pia ilikuwa ni India. Ukisikia Bangladesh, Bangladesh pia ilikuwa ni India. Ukisikia Kashmir, Kashmir pia ilikuwa ni India. Ukisikia Sri Lanka, Sri Lanka pia ilikuwa ni India. Kwa hivyo hiyo sehemu kubwa yote ilikuwa ni India, na huyu bwana aliamrishwa aende hapo katika ardhi ya India afanye kazi ya dawa na aoneshe watu njia ya haki. Huyu Muinuddin Hasan leo ni miaka 814 kutoka ametangulia barzakh. Sasa fikiria miaka 814 nyuma, teknoloji na maisha ama ulimwengu tunaona sisi miaka 800 nyuma ilikuwa haiko hivyo. Muinuddin Hasan alizaliwa katika eneo na mji uliokuwa katika nchi ya Iran, Sistan maarufu huko, na wanazuoni wengi walitakharuj huko. Alipozaliwa kwa umri ya miaka 7-8 ashahifadhi Qur'an. Umri ya miaka 7-8 huyu bwana ashahifadhi Qur'an. Alizaliwa katika usra ya babake ilikuwa kuendelea kwa Sayyidina Hussein, na pande wa mamake ni Sayyidina Al-Hasan. Na Sayyidina Abdul Qadir Al-Jilani ambaye kwamba tumemsikia saa hii katika manaqib na tukatawasal na yeye, ilikuwa ni ibnu ami ya mamake, yani mamake alikuwa ni kazi wa Sayyidina Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Sayyidina Abdul Qadir Jilani atakuwa ni mjomba huyu Muinuddin Hasan. Alipofika umri wa miaka 10 babake akafariki, na huyu bwana akarithi shamba, yani maeka nyingi sana ya shamba kutokana aloacha babake. Akawa yuendelea kufanya kazi katika hilo shamba, akawa ni mkulima huyu Muinuddin Hasan. Amefika umri wa miaka 15, siku moja katika shamba lake akatokezea mgeni Lakini yeye mwenyewe hamjui, mtu mzima, lakini yule mgeni uso wake aonyesha yanawirika na nuru ya imani. Naye si mwingine akiitwa Sheikh Ibrahim Al-Kanduzi radiyallahu anhu warda anhu. Muinuddin Hasan kwa sababu amelelewa katika usra mzuri, amepata tabia nzuri, hakuwa kama vijana wa kisasa. Alipoona mgeni akampokea yule mgeni Muinuddin Hasan vizuri, akamketisha katika shamba lake vizuri, akampa maji matamu baridi, akamwekea matunda mbele yake. Sheikh Ibrahim Al-Kanduzi akafurahi na tabia na akhlaq za yule kijana. Ile kufurahi na yule kijana, Sheikh Ibrahim Kanduzi akatia mkono wake kwenye mfuko wake, akatoa kipande ya mkate wa mofa akampa Muinuddin Hasan, kijana shika kula. Muinuddin Hasan akala ile mkate wa mofa, hapo hapo ulimwengu wake ya kindani ikabadilika, akawa na hamu asome dini. Ndio wanazuoni wengi katika silsila ya Hasani na Husaini, hasa mimi na mzee Shakur tumewahi kuzuru Habib Ali al-Haddad alipokuwa katika mji wa Maka, mzee mwenye makamu na mzee mwenye heshima, mzee mwenye elimu na takwa, Habib Ali al-Haddad. Tukienda kwake alikuwa akikataza sana kutoka bila kula, akisema siru na fi tu'am. Ndio hizo tabarukati tukiona katika hizo hadharat tunapewa ni asili ya ile akwali ya hawa wanazuoni. Kuna siri fulani katika hizo tabarukati, hata kama ni kitu kidogo, ama mpata biskuti kipande moja, ama mpata halua, hizo ni tabarukati zina asili. Kwa hivyo zina siri pia, ukila utapata zile asrar na nafahati za hawa wanazuoni wakubwa. Muinuddin Hasan alipokula ile mkate wa mofa, na yeye akapata zile fuyudhat na asrar wa huyu mzee Sheikh Ibrahim Al-Kanduzi radhiyallahu anhu warda. Akamwambia mamake kwamba mimi na hamu kusoma, sasa senti ni hii shamba lake aiuze. Akauza ile shamba la babake na pesa nyingi sana aligawanya katika fukara na masaki, alobakia nacho kidogo akatembea nacho akaenda kusoma kwa wanazuoni kadha wa kadha. Hata katika tarehe watu wameandika, wanazuoni wameandika, amewahi kufika kwa Said Abdul Qadir Jilani. Wakati ule Said Abdul Qadir Jilani ni mtu mzima na yeye bado ni kijana, na akasoma kwa watu wengi mpaka mwisho akampata Sheikh al-Waqt, Sheikh Uthman Al-Haruni au Harwani, ni mwanachuoni mkubwa sana. Akabakia na huyu Sheikh muda wa miaka 20 akitembea na yeye katika safari zote za kielimu, akibeba mzigo wa shekhe lake, akawa na adab na hishma. Kwa hivyo kitu kikubwa sana katika kusoma, tuwe na hishma na adab. Tusipokuwa na hishma na adab, hupati elimu hata ukifanya. Na ukipata elimu, elimu yako itakuwa ni ibilisi ya shetani, kama alivyokosea shetani kutoka yaum al-awwal ila yaum al-qiyama, ni rajim. Kila siku tunasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ni mardud kwa sababu hana adabu. Na wewe katika elimu yako au katika kusoma kwako ukikosa heshima na adabu na walimu wako na mashaikh zako, basi hata kama umepata elimu, lakini elimu yako haitobarikiwa. Elimu sharti yake ya kwanza uwe na heshima na adabu. Na Muinuddin Hasan akawa na heshima hali ya juu sana na shekhe wake, akawa na adabu na ihtiram na shekhe wake. Mwisho shekhe wake akampeleka kwa sababu ya safari ya hija, wakaenda kuhiji mbele ya Alkaaba. Shekhe wake akaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu mwanafunzi wake apate kabuli. Kisha baada ya hija wakaenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Angalia leo Al-Adhkar, kitabu cha Imam Nawawi. Imam Nawawi katika kitabu chake asili ile matbuu iliyochapishwa aliandika faslun fi ziyarati qabri rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu wakatokezea wakaanza kufanya tashihi ya hiki kitabu, wakatia fikra yao, wakasema Ni vizuri tuandike faslun fi ziyarati masjidi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wapi hawa na Imam An-Nawawi? Imam An-Nawawi ambaye kwamba alikuwa na elimu, ni fakhamatul ilm, ni alikuwa ni allama, akielewa vizuri sana. Katika kitabu chake ameandika faslun fi ziyarati qabri Rasul. Jamaa wakabadilisha kwenda faslun fi ziyarati masjid. Msikiti ulionekana na nani? Sharful makan bil makin. Masjid Nabawi kama imepata sharaf na imepata utukufu sababu ya Mtume Muhammad. Lau kama si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nani angeenda Madina? Nani angeenda kuzuru Masjid Nabawi? Kwa hivyo wanazuoni wetu wasema ukitia nia tia nia waenda kuzuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na shekhi wake akataka kumpeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shekhi wake akatoa salamu kama ni masnun ilivyoandikwa katika kitabu, kisha akamwambia Muinuddin Hasan, haya tangulia kijana, na wewe toa salamu zako. Muinuddin Hasan akatangulia akasalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabiy Allah, assalamu alayka ya Jadd al-Hasan wal Husayn, assalamu alayka ya Jadd. Wale waliohudhuria huko katika Masjid an-Nabawi wote wakasikia. Akapata jawabu kutoka na kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alaykum assalam ya khutba mashaikh fil barri wal bahr. Yani hii ilikuwa ni sanad amepawa baada ya kupata salamu kutoka na babu yake Muinuddin Hasan. Akawa hakuacha maisha yake hivyo, kulingana na tarehe yake imeelezwa miaka 10 takriban, akawa ni muhaddis yuasomesha darsa la hadithi ndani ya msikiti wa Mtume, na akiwa asomeshi watoto, asomesha wanazuoni ulama, wanazuoni wakubwa wakubwa wameketi mbele yake, wapiga magoti mbele ya Muinuddin Hasan, wakasoma mbele yake. Kisha ndio aliamrishwa baada ya miaka 10 zile aende sehemu za nchi ya India na afanye kazi ya dawa.